Hujambo na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na tuna mengi tu ya kuyatazama hii leo, lakini kubwa tunaanzia na yale ambayo yanahusiana na timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Ijumaa hii majira saa 4 usiku timu ya soka taifa Tanzania maarufu Taifa Stars itatupa karata yake ya tatu kwa nia kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa msimu wa pili mfululizo. Taifa Stars iliyopo katika nafasi ya tatu ya kundi J la mchujo itakuwa inahitaji kuendeleza kukusanya alama tatu zingine baada ya zile za Guinea ya Ikweta ili kuiongezea rekodi tamu ya mafanikio soka la Tanzania. Hii leo jijini Dodoma, bunge la 12 limeanza na moja kati ya wadau wakubwa wa michezo hapa nchini ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pamoja na mambo mengine wameonyesha imani yao kwa Taifa Stars kuwa itarejea tena kwenye AFCON.
Kama Watanzania tutaamua siku ya mechi hii ambayo inakuja hivi karibuni, basi kila Mtanzania aamue kuweka ushabiki kwa timu yao, lakini pia kufanya maombi kwa ajili ya timu yao. Hiki ni kikubwa ambacho nakiona, na kama tutashiriki wengi kwenda uwanjani kuishabikia timu yao, basi ninaamini tutapata mafanikio makubwa sana, tutapata ushindi.
Timu ya Tunisia tunacheza nayo ni timu nzuri na kwamba inaweza kuleta matokeo yoyote yale, lakini kwetu sisi la msingi zaidi ni kuendelea kuamini kwamba wachezaji wetu wana uwezo na wana uwezo mkubwa, lakini unajua hata kama unapokuwa na uwezo mkubwa, lakini kama wakutokea wenzako wakakusimamia na kukusukuma na kukupa moyo, wakati mwingine nguvu nayo inapungua.
Itapendeza wakati nchi inakwenda kwenye maendeleo makubwa na timu yetu basi iingie kwenye kumbukumbu ya kufanya vizuri zaidi katika soka katika nchi yetu na katika mechi za kimataifa.
Hakuna vitu vinavyotokea kwa bahati mbaya hata kwenye michezo. Kwa hiyo si tunatakiwa kuisupport timu yetu, sio Taifa Stars, lakini timu zinazokwenda kucheza mechi za kimataifa pia tunahakikisha tunazisupport. Tunisia sio timu ndogo, ni timu imecheza cheza kombe la dunia sana. Ukitaja timu tano hivi bora zilizoko Afrika, Tunisia iko kila wakati, piga nje ndani, yani hakuna namna. Kwa hivyo tunachoweza kufanya ni kuwa wachezaji wa 12, twende tukaisupport timu yetu kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza, ikiwamo kupiga kelele.
Vijana tunawatia moyo, tunawaomba, wajue kwamba wamebeba dhamana ya nchi, wamebeba bendera ya taifa kwenye mabega yao. Tunaomba hiyo tarehe 13 wakaipiganie taifa letu, wakapigane kadri wawezavyo. Na sisi kama wabunge ambao ni wana michezo, naamini tutakaa, inawezekana muda mwingine na sisi tukasafiri tukaenda kwa ajili ya kuwasupport, lakini kubwa la kwanza tuwaombe watangulize uzalendo kwa ajili ya taifa lao.
Sanga huyo mbunge wa Makete, lakini pia na umewasikia wabunge wengine wakizungumza kuelekea mechi hiyo ya Tanzania na Tunisia. Lakini kwa sasa kikosi cha Taifa Stars kinaendelea na kambi yake ya mazoezi huko Istanbul, Uturuki. Leo hii ni siku ya pili ya kambi hiyo ya siku tatu kabla ya kuelekea huko Rades kwa ajili ya kukipiga na wenyeji wao Tunisia Ijumaa hii. Na ZBC2 channel iliyopo kwenye kisimbuzi cha Azam TV itakuletea mubashara mtanange huo. Lakini pia baada ya Tanzania kucheza mechi hiyo itakuwa inalazimika kurejea hapa nyumbani kwa ajili ya mechi yake ya marudiano ambayo itachezwa Novemba 17 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa TFF, shirikisho la soka barani Afrika CAF lenyewe limeruhusu mashabiki 30 tu kuingia uwanjani. Kwa hivyo ni taarifa hiyo ambayo imetolewa na TFF baada ya kupokea mwongozo kutokea huko CAF. Lakini kwa wakati huu sasa, wacha tusikie na wadau mbalimbali wa michezo wanazungumza nini kuelekea mechi hii ya Tanzania na Tunisia. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ali Hapi amewataka wachezaji wa Taifa Stars waliopo kambini huko Uturuki kuwa na moyo kujiamini na nidhamu ya mchezo ili waweze kufanya vizuri kunako mchezo huo.
Mpira hauna siri zaidi ya kujiandaa. Kwa hivyo la kwanza, wito wangu kwa wachezaji wenyewe watumie muda ambao watakuwepo kambini kufanya mazoezi, kuzingatia mazoezi, kuzingatia nidhamu, muda wa kupumzika na kadhalika. Lakini la pili ambalo ni muhimu pia, kujiamini. Tunaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini kama hawakuweza kujiamini katika mchezo, tunaokwenda kucheza nao ni Waafrika wenzetu, hawana jambo jipya ambalo sisi hatuwezi kulifanya, hatuwezi kujifunza. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mchezo mimi nasema asilimia 45 mpaka 50 ni confidence.
Mashabiki wa soka mkoani Rukwa wana imani na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kutokana na aina ya wachezaji ambao wamechaguliwa. Pia wamewaomba Watanzania kuiombea timu hiyo kila la heri ili iweze kufanya vizuri.
Timu imeitwa vizuri, imeitwa vizuri kwa mpangilio mzuri na wachezaji makini ambao tunaamini tutakwenda kushinda, japo kuna mapungufu kidogo ambayo tungependa pia mwalimu tutakapokuwa tunaendelea nao aangalie kwenye nafasi za mabeki. Hatuna, kwa mfano Kapombe upande ule akiumia, hatutegemei sana kwamba Kaseka anaweza kaingia nafasi akaweza kukaa. Maana yake tungetaraji mwalimu sasa kwenye kikosi atakachoita mara pili, basi kwenye nafasi ya mabeki ajaribu kuangalia. Lakini pili, niwaombe tu Watanzania wenzangu na mashabiki kwamba ni wakati wa hamasa na kutumia nguvu kubwa kuhamasisha wachezaji wetu. Tusiwaache, tuweke tofauti zetu pembeni za vilabu hivi viwili, tutie nguvu kubwa, hamasa kubwa, wenye uwezo wa kwenda waende, watangulie sisi. Nadhani tuliobaki nyumbani pia tutakuwa nao na tutashangilia kwa nguvu. Waamini wachezaji tuliobaki nyumbani, tuko nao bega, tutawaunga mkono, tutawashangilia kwa nguvu, japo hawatatuona, lakini naamini kabisa kwa umoja wetu tutaweza kufikisha dua zetu kwao.
Kikubwa sana wachezaji wetu wanatakiwa wajitume sana na waangalie kwamba wasiangalie jina la Tunisia kwamba Tunisia labda wamekwenda mbele sana kisoka, hata sisi tunaweza. Kwa jinsi mwalimu alivyoita kikosi, kwa kweli naamini sana kikosi changu. Kikubwa sana wajitume, wasishambulie sana, wacheze kwa kuvizia, hasa kujilinda na kushambulia mara moja moja.
Nikiangalia kama sehemu ya mabeki amejaribu kuita Shomari Kapombe mmoja tu, hajaangalia kwamba upande wa pili kwamba je, akiumia Shomari Kapombe atakayeingia ni nani? Nimeona pale Shomari Kapombe namba 3, nimeona Shabalala pale pale, angegusia kama kina nani Yasini, wakina Yasini angewaita na namba 2 Kimbwana Shomari, wale wadogo damu changa. Kweli timu ingekuwa nzuri sana.
Siku zote bila kujiamini huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kama taifa tuwe na nguvu moja, tuwe na neno moja, tuweze kuungana tukaisapoti kama mashabiki namba 12.
Kubwa ni kuamini kwamba mwalimu watu waliowaita ni watu makini na wataenda kufanya kazi yao vile ambavyo wanataraji kuifanya.
Naye mchambuzi wa soka na mchezaji wa zamani wa timu ya Meko na Coastal Union Charles Makwaza amewaomba Watanzania kuungana pamoja kuisapoti timu hiyo ya taifa kuelekea mechi dhidi ya Tunisia. Bila shaka ni mechi ngumu na muhimu pia. Makwaza amepongeza hatua ya Taifa Stars kuweka kambi Uturuki kabla ya kuwavaa wapinzani wao na kueleza kuwa kambi ya pamoja itakuwa inawasaidia kwa kiasi kikubwa wachezaji kuungana, lakini pia kufanya vizuri kuelekea mechi hiyo.
Cha msingi ni mechi hiyo ambayo tunakwenda kucheza ugenini tarehe 13, kwa sababu strategy ya Waarabu inaeleweka kwamba wanatafuta matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, na nafikiri hiyo mechi inatakiwa wachezaji wetu wa Taifa Stars waweze kujitolea kwa 200%. Bila kufanya hivyo matokeo yatakuwa kwa nyumbani, wakija watakuja kujihami zaidi, lakini mechi ya tarehe 13 nafikiri watakuwa wanashambulia moja kwa moja ili kuweza kujitengenezea mazingira ya ushindi katika mechi ya awali. Ugenini strategy yao wanashambulia sana, yaani mashambulizi yanakuwa ni mengi, na tunatakiwa sio kwamba tujilinde kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukijilinda ina maana unakaribisha mashambulizi. Cha msingi ni kwamba jaribu kutengeneza mashambulizi, kwa sababu unapomshambulia adui ndio njia nzuri zaidi ya kujilinda. Kwa hiyo mechi ya ugenini kwetu ni muhimu zaidi kuliko mechi ambayo tutaicheza nyumbani tarehe 17 Novemba.
Wikendi hii kikosi cha wasichana cha Tanzania chini ya miaka 17 kitacheza mechi ya kumtafuta bingwa wa kombe la hili, unazungumzia michuano ya baraza la vyama vya soka kusini mwa Afrika COSAFA dhidi ya Zambia. Na nikufahamishe, baada ya the Tanzanite, Tanzania ipo katika nafasi nzuri ya kushinda taji lingine la mashindano baraza la soka hiyo kusini mwa Afrika COSAFA kwa wanawake. Na kama ambavyo nimekuambia, wikendi hii itakuwa ikicheza dhidi ya Zambia baada ya kukamilisha mechi zake 4 ikiwa na alama 9 ambazo haziwezi kufikiwa na timu zingine tatu zilizosalia. Lakini hii leo kikosi hiko cha Tanzania kimechakaza Zimbabwe mabao 10-1 huku Shehat Mohamed akiwa ndiye mchezaji bora wa mechi. Lakini pia usisahau Aisha Masaka, yeye ni kinara mpaka sasa anaongoza akiwa na magoli 9. Kwa upande wa dada zao Twiga Stars, kwa bahati mbaya wao tayari wameshaaga mashindano hayo.
Kwingineko, bondia Hassan Mwakinyo amesema ana shauku kubwa ya kufanya vizuri katika pambano lake la Super Welter ubingwa wa WBF dhidi ya Jose Carlos Paz, raia wa Argentina, ambalo litafanyika Ijumaa ya wiki hii kwenye ukumbi wa Next Door Arena hapa hapa Dar es Salaam. Kwa upande wa mpinzani wa Mwakinyo, Jose amesema amefanya mazoezi ya kutosha kukabiliana na Mtanzania huyo.
Kwa majina naitwa Hassan Mwakinyo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wangu Mzee Hamza. Natamani angekuwepo siku ya leo kuona namna gani nimekuwa na ujasiri wa kusema katika kile ambacho nitakimaanisha. Nashukuru sana Jackson Group kwa kunipa nafasi hii kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao, kama zao la taifa. Nashukuru management yangu. Nashukuru ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru ndugu zangu wa Tanga kwa kunisupport. Shauku nilionayo leo inaonyesha ukubwa wa kitu kitakachokwenda kutokea tarehe 13, na ndio usiku pekee utakaoonyesha utofauti wa bondia na professional boxing. Maandalizi yangu sio mabaya, lakini hayatoshi kufafanuliwa kwa maongezi kwa sababu nimefika hapa kwa ajili ya kupigana. Mimi nilikuwa naomba watu wote wawe na subira tu, na mimi nilikuwa natamani kutokea dharura ya tarehe 13 iwe tarehe 12 kuonyesha namna gani na hisia ya kufanya hichi kitu. Nimepata nafasi ya kumuona, lakini naamini professional boxer anabadilika kutokana na game. Taifa langu linataka ushindi, mimi nataka ushindi, watu wangu wanataka ushindi. Kwa mimi naamini hata kama angekuwa na treni juu ya mbingu lazima apigwe kwa kuwa amefika kwangu.
Bueno, agradecido de la gente que nos ha tratado muy bien, nos ha recibido muy bien, la gente del hotel muy buena.
Nashukuru sana kwa watu wote ambao wametupokea mpaka sasa, wametutreat vizuri sana na watu wa hotelini pia tumefurahi sana.
Bueno, estamos preparados, estamos entrenando fuerte y nos queremos llevar el título a Argentina.
Tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi kwa uzuri kabisa na tunahakika kwamba tutachukua hii title.
No me conformo con la derrota y hemos tenido muchos triunfos con mi papá en el extranjero, así que bueno, yo creo que esta va a ser otra noche.
Sikubaliani na kushindwa, nimeshashinda mechi nyingi sana nikiwa napigana nje ya nchi yangu na uhakika kwamba mechi hii pia nitashinda.
Sí, yo también soy muy fuerte, así que va a ser un choque, va a ser un lindo choque, una linda prueba y una buena experiencia para los dos. Ojalá que gane el mejor.
Ndiyo, mimi pia napiga ngumi nzito sana na uhakika hiyo siku itakuwa usiku mzuri sana, itakuwa mchezo mzuri sana, tutakuja kuonyesha show nzuri sana kwa watazamaji.
Azam TV inakuletea package ya burudani aina yake, masumbwi, soka, kikapu, yote hiyo unayapata kwa mwezi huu wa Novemba. Lakini mimi nikirejea hapa takuja pia kuendelea kusikia Wanatanga kule ambako Mwakinyo ndiko anatokea, wana nini hasa wanazungumza kuelekea pambano hilo. Karibu kama ndo kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tulikuwa tunaangazia kuhusiana na pambano hilo la masumbwi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na dhidi ya Mwargentina Jose. Lakini pamoja na mambo mengine tumewasikia mabondia hao wawili wakizungumza kuelekea katika pambano lao la Ijumaa hii. Lakini huko Tanga kama kawaida tunafahamu ndiko ambako bondia Hassan Mwakinyo yeye anatokea, na wenyewe wamemtakia kila la heri kijana wao katika pambano hilo la Novemba 13. Pamoja na mambo mengine, Mariam Shedafa anakuja na simulizi tamu.
Zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo, nimezungumza na baadhi ya mabondia pamoja na wadau wa ngumi wa mkoa huu wa Tanga ambao wamezungumzia pambano hilo.
Tuna imani na kijana wetu kwamba ataendelea tena kutupa heshima Wanatanga, ataendelea kutoa dozi kama ambavyo amekuwa akifanya, lakini si hilo tu, kuonyesha pumzi na stamina anapokuwa katika ulingo.
Kuwe na hamasa ya kweli ya dhati, tumpe moyo kijana wetu ili aweze kufanya vizuri, arudi na ushindi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Tanga.
Mwargentina kwetu achomoki, sisi tushazoea ushindi. Sisi sasa tunamjua Tanga, sisi ngumi ndo kwao. Sisi tuna uhakika na bondia, ndio maana anaitwa super champion.
Ninachomshauri Mwakinyo awe makini. Katika mchezo lazima mtu uwe makini, umtazame mchezaji wako yukoje, Na asikilize walimu wake na skenda wake, na asitazame wakati anacheza ngumi, asisikilize maneno yaliokuwa nje ya ringi, piga jabu, piga right.
Bondia mkongwe Alan Kamote ambaye tulimkuta akifanya mazoezi kwenye ukumbi wa Tangamano, naye hakuwa nyuma kuzungumzia pambano la Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo ni bondia mzuri na tulimfua sisi, japokuwa sasa hivi yuko na kakake na watu wengine, lakini sisi tunampa ushauri wa maneno. Kwa hiyo tuna imani kabisa kushinda atashinda.
Hayo ndio maoni ya wakazi wa jiji la Tanga kuelekea pambano hilo, ambapo kubwa wanamtakia kila la heri Hassan Mwakinyo. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na wapenzi wa ngumi mkoani Rukwa wametoa nafasi kubwa kwa bondia Hassan Mwakinyo kushinda pambano lake dhidi ya Mwargentina kutokana na rekodi alizonazo katika matokeo ambayo ameyapata kwenye mapambano yaliyopita. Sami Kisika hii leo ametembelea moja ya kijiwe Msebe Msebe maarufu cha wapenzi wa ndondi huko Sumbawanga, ambao wanadai kuwa Mwakinyo yeye ataibuka na ushindi wa knockout.
Wazee wa vitasa. Kazi iliyopo ni kwamba ni kumsupport Mwakinyo kuelekea siku ya tarehe 13 ambapo anakimwaga jijini Dar es Salaam. Tuambie Mwakinyo siku hiyo anafanya nini na matarajio yenu wa Tanzania wana ndondi yakoje?
Da, yani Mwakinyo mwanangu sijui hata nisimame sijui nikae vipi yani.
Hapa hapo.
Yani yuko vizuri yani, unajua kwanza kajaa mwili nyumba. Afu mkono wenyewe ukiangalia yani ni spana spana kweli yani. Kwa akiachia zile namna gani yani unaona kabisa yani unaona yani. Hebu ngoja kwanza na maana mizuka ishapanda, si unajua eh? Mizuka inapanda yani mwanangu. Yani unaona kabisa yani akikaa yani Mwakinyo amekaa sasa ndo Mwakinyo yani amekaa. Ile watu hiyo sasa unaangalia namna anavyoitupia yani anaitupia yani. Mwanangu Mwakinyo issue nyingine.
Namuelewa yule mwamba akiwa ndani ya ringi.
Ndondi ndondi ulingoni patasema, lakini mwisho wa siku ni kwamba Tanganyika Jeki mzee wa ajabu left and right ndo atashinda. Mwakinyo tunamwaminia kwa sababu Mwakinyo kama unakumbuka jabu zake za upande wa kulia, yani kwa mfano zamani, lakini nakuonyesha mfano sikupigi. Right jab, left jab, uppercut, lazima ni knockout. Tunaaminia kabisa kwamba Pase Jose ajiandae kufa. Tunaenda kuua, sio kupigana, kuua.
Hayo ndio maneno ya wao wenyewe vijana wa kijiwe Msebe Msebe hapa Sumbawanga, wanakuambia kwamba wao shughuli ni shughuli, Mwakinyo lazima sikio afanye nini? Ampoteze mtu. Tusubiri ni raundi ya ngapi?
Knockout hiyo, knockout.
Knockout. Haya, kama ni knockout au pengine point, lakini tusubiri namna gani Mwakinyo atakifanya pale Dar es Salaam siku ya tarehe 13. Nadhani pengine ni umma wa Tanzania ambao utashuhudia namna gani anafanya. Kutoka Sumbawanga, mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Maandalizi yamekamilika kuelekea mashindano ya mpira wa kikapu ya CRDB Taifa Cup ambayo yanatarajia kuanza kutimua vumbi Novemba 12 na timu zinataraji kuanza kuwasili huko Dodoma kesho.
Sisi tuko hapa tunategemea mashindano haya yatakuwa na uwakilishi mkubwa kabisa wa mikoa. Tunategemea takribani mikoa 30 ikijumuisha mikoa mitano kutoka visiwani na mikoa 26 kutoka hapa Tanzania bara. Jumla ya timu 36, timu 24 na timu zote zinategemewa kuwasili leo kwa upande wa wanaume na wanawake. Leo ni tarehe 10, zitawasili jioni, tayari kwa siku ya kesho kuanza usajili na ukamilishaji wa taratibu nyingine za muhimu katika kuhakikisha ushiriki wao unafana. Kwa kifupi tu kama shirikisho tayari tumeshaandaa logistics mbalimbali kuanzia kwenye maeneo ya usafiri, vitambulisho vya wachezaji, na lengo letu kubwa ni hasa ni ushindani.
Wachezaji wetu wote tumewaandalia malazi katika chuo kikuu cha UDOM ambapo wote watalala pale na chakula kitatolewa kwao wote. Kwa hivyo ni encourage kila mtu afike hapa. Benki ya CRDB pia imegharamia usafiri wa kutoka na kurudi ukiwa hapa ndani hapa Dodoma kwa sababu ya mashindano. Tarehe 13 siku ya Ijumaa tutakuwa tuna ufunguzi rasmi ambapo Mheshimiwa Spika Job Ndugai atakuwa ni mgeni rasmi. Tutafanya event kubwa hapa, itakuwa pamoja na shughuli za kiprotocol, lakini pia tutakuwa tuna mziki mkubwa ambapo mwanamuziki nguli wa hip hop Joh Makini atakuwepo. Kwa hiyo watu wa Dodoma na sehemu za karibu tunawakaribisha. Ni siku kubwa ya furaha ya kushuhudia mchezo huu wa basketball ambao ni mchezo mkubwa sana duniani.
Wilaya ya Iringa na rais mstaafu wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania Richard Kasesela amesema ili kuweza kukuza vipaji katika mchezo wa kikapu tunapaswa kuanza kutoa mafunzo kuanzia ngazi ya shule za awali na kuendelea ili kuleta ushindani katika mechi za kimataifa. Aidha, Kasesela amepongeza udhamini wa CRDB Basketball Taifa Cup na kuomba makampuni pia mengine ama wadau wengine waweze kujitokeza kudhamini ili kuendeleza mchezo huo na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania.
Kazi yetu kubwa tunataka tuifanye sasa hivi ni kuunda michezo ianze kwenye grassroots, kindergarten, nursery school, kuwe na mfumo wa michezo mpaka kufikia shule ya msingi, ndio tutoe wachezaji wa timu ya taifa ya basketball. Ikiwezekana kwa sababu ya speed na energy na growth, kwa sababu asilimia kubwa unapofika form 1 form 2 wanakuwa kidogo, wanakuwa na urefu wa ziada. Kwa mimi nadhani kuna haja hiyo. Sasa Taifa Cup inaendelea Dodoma, tuipe support na niwashukuru CRDB kwa sponsorship yao, lakini sio tu CRDB, mashirika yamepunguza pia udhamini kwenye michezo. Alafu kingine kinachoniuma kidogo, majeshi nayo yanapunguza kidogo ushiriki wao katika michezo hii ambayo ndio tulikuwa tunawategemea sana kwa sababu wako kikambi zaidi. Kwa hiyo bado naendelea kuomba tuanze grassroots level kukuza michezo, na basketball tukitaka kuikuza tuianzie kwenye kindergarten, tuende kwenye primary school, tufike secondary, pale ndo tutoe professional players kutoka kwenye secondary. Ukivuka hapo, huyo tayari mifupa haikunjiki. Yaani unajua kuna kazi sana kumkunja mtu ambaye hajazoea kukunjika akiwa bado mdogo.
Nao mabingwa wa kihistoria timu ya mpira kikapu mkoa wa Mbeya, Mbeya Friends, wanataraji kuondoka kesho kuelekea huko Dodoma kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo ambayo kama nilivyokuambia mwanzo yatakuwa kianza Novemba 12. Kakuru Msimu na taarifa kamili.
Ni maandalizi ya mwisho yanayofanyika kwenye uwanja wa mazoezi wa Youth Catholic hapa jijini Mbeya. Inashuhudiwa timu zote za wanawake na wanaume zikijiandaa tayari kwa mashindano ya kitaifa yanayodhaminiwa na benki ya CRDB. Humphrey Mwakatundu ni nahodha wa Mbeya Friends ambaye anaeleza kuwa timu yake imejipanga vilivyo kuhakikisha wanarejea na ushindi.
Nafikiri timu yangu imejipanga vizuri sana kwa sababu Mbeya ndo mabingwa ni wa kihistoria. Tumeshinda back to back 2016, 2017 na 2018. Nafikiri ni timu pekee kwenye DKD iliyoshinda mara tatu mfululizo. Kwa hiyo yani sisi tunaenda kuendelea tulipoishia, sababu mwaka jana ilifanyika Simiyu hatukwenda, lakini this time tunakwenda kurudisha kombe letu tulikuwa tumewaazima Dar es Salaam kidogo na Arusha nafikiri.
Ukiwauliza wachezaji kuhusiana na mashindano hayo, iwapo watarejea na ushindi ama la, jibu lao ni moja tu, nalo ni kushinda. Hii ni kutokana na maandalizi walioyafanya wakiwa na kumbukumbu ya ushindi kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia msimu wa 2016, 2017 na 2018.
Sisi kama sisi timu ya Mbeya tumefanya mazoezi ya kutosha na pia tumejipanga ipasavyo kwenda kushindana na kushinda. Mazoezi yetu ndo kama hivi yanaendelea. Tumefanya kwa muda kama wiki kadhaa hivi, tumefanya mazoezi vizuri, hamna wachezaji ambao wameumia, wachezaji wote tuko vizuri na mazoezi yetu yanaendelea vizuri.
Mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, alamsik.